Audhu billahi min shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baad, Attaqwa Charitable Foundation ikiwa Pemba pamoja na mwakilishi wetu Sheikh Abdallah Al-Abri. Hapo anatueleza Sheikh Abdallah bin Nasr Al-Abri kwamba msikiti huu uko tayari, umekwisha na una hali nzuri, lakini bahati mbaya hauna umeme. Inakuwa usiku inabidi wasalie wanaweka moto. Msikiti kama huu mpya unakuwa unachafuka, na saa alfajiri inakuwa ni shida, ni mtihani. Watu wanatoka makwao wakati wa giza, hakuna taa na umeme umeshakaribia katika kijiji hichi. Tunaomba tusaidiwe ili tuwasaidie wanakijiji hichi cha hapa Pemba wapate umeme ili wapate kusali katika mazingira yalikuwa mazuri, taa ziwake ndani na nje, ili watu ambao waliokuwa wana umri mkubwa wasipate tabu kutokea makwao mpaka kufika msikitini, lakini pia waweze kusalia ndani wakati taa zimewaka. Kwa tunaomba mchango si mkubwa sana. Hapo unatakiwa mchango wa taa ni kama milioni 1. Pia wanataka msaada, umeme ukishafika watataka speaker. Kwa hiyo hapa kwenye milioni 3 zitakuwa zimetimiza mahitaji yao ya kuungiwa umeme, lakini pia kuwapatia speaker katika msikiti ili Qur'ani isikike vizuri katika mazingira haya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yetu ya Attaqwa chini ya uongozi wa Sheikh Saidi Al-Harithi, tunategemea inshallah biidhnillahi taala mafanikio mema, na bila shaka yule mwenye kutoa moja basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa zaidi ya moja huko tunapokwenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bila shaka tunajua ufadhila na ubora na utukufu wa yule ambaye ataimarisha nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka ukitia nuru katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi umejiwekea nuru katika kabri yako na umejiwekea nuru kule tunapokwenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo insha Allah, kwa niaba ya Waislamu wenzetu katika kijiji chetu cha Uwaani, tunakuombeni waumini mtakaoona video hii, clip hii, insha Allah tuweze kuchangia.